Tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Hapa tumekuja kwa ajili ya kazi. Kila mtu aendelee na kazi yake.
Fanyeni kazi. Fanyeni kazi.
Fanyeni kazi. Malumbano ni nje hapa. Kwani hapa tumekuja kwenye maendeleo ya
Kwa nini unaruhusu wavuta bangi waongee?
Hizo zote ni sawa.
Kijana, Yaani naomba tusikilizane. Tusiwe kama watu wazima tukapelekana kama watu.
Sababu ya kijiji tunauana,
Tuanze kunusana midomo. Tuanze kunusana midomo.
Amemkosea sehemu kubwa sana.
Huyu Kapeto, unamwona Kapeto? Kapeto ni mtu bingwa sana. Huyu Mwita ameshamuonea sana Kapeto.
Hebu tusikilizane.
Kwenye makosa.
Kijiji, sababu ya kijiji tunauana.
Kila kikao nini kulumbana?
Huyu sio kiongozi. Sawa, kiongozi ndio wewe.
Hapa tumekuja kwa ajili ya kazi. Kila mtu aendelee na kazi yake.
Fanyeni kazi. Fanyeni kazi.
Malumbano ni nje hapa. Kwani hapa tumekuja
Kwa
kwenye maendeleo ya kijiji.
Kwa nini unaruhusu wavuta bangi waongee?
Hizo zote ni sawa.
Kijana, Yaani naomba tusikilizane. Tusiwe kama watu wazima tukapelekana kama watoto.
Ila tusije hapa tumevuta bangi.
Wewe. Nimewatoa majumbani tuje tufanye kazi, si ndivyo? Tukiwa kama wananchi wa Maanja, si ndivyo? Kwa nini tusifanye kazi tukamaliza tukaondoka?
Jamani, umeleta watu hapa kuja kufanya kazi ili Umeleta watu ili wasuse wakae pembeni.
Jamani, fanyeni kazi.
Ila Saragata ni mkorofi. Hapa tumekuja kwenye usafi.
Kweli wewe Saragata ni mkorofi wewe. Wewe Saragata ni mkorofi.
Hayo yote mnafanyika kwa ajili ya
Mbona mnapiga kelele?
Usawa.
Usawa.
Sisi
Huyu sisi tunamwamini sana
kweli.
Mimi naikubali sana mizimu yako.
Mwita, hebu sasa naomba tufanye hivi. Naomba hivi, kuanzia sasa asiyefanya usafi na shilingi 50,000.
Hapo hapo kampiga faini pikipiki. Pikipiki kabaki nyumbani,
Mimi nafanya. Mbona mimi nafanya na mambo yanaendelea?
Saragata anatetea haki.
Mbona mimi nafanya na mambo yanaendelea?
Natetea wananchi wangu. Subiri, amevuta bangi hajavuta bangi?
Amevuta.
Amevuta bangi hajavuta bangi?
Amevuta.
Subiri wewe. Amevuta bangi hajavuta bangi?
Amevuta.
Nani? Unamzungumzia nani? Wewe unamzungumzia nani?
Unamzungumzia nani? Huyu hapa.
Nani?
Mimi.
Manja msafi. Manja msafi. Naomba tufanye kazi. Kila mtu afanye kazi.
Baba mimi na wazo. Tugawane sehemu za kufanya usafi. Tugawane sehemu.
Bangi wapo, watu wavuta bangi. Wao ni wananchi wangu, sio
Mimi navuta.
Tusikilizane.
Mimi nilifunga kamba bangi nikaivuta kutoka hapo mpaka kule lami.
Hebu endelea na kazi ndio wale wale.
Mimi mkiwa mnasingizia
Na mimi nimeona hivyo hivyo.
Unaona?
Hawa wenye mijengo kubwa vipi? Wewe wenyewe waende ukawagongee. Kaka anapokuwa anaongea, nabidi atulie. Huyu mimi nimekuja kuvuta bangi. Tulia kijana. Mtendaji sikiza, kwanza kuna mtu mwingine. Mpaka sasa hivi tumefanya kazi. Posho hamna. Inabidi posho iwepo.
Chakula. Chakula. Usisahau chakula.
Posho. Posho. Hii ni 10% ya kila mwananchi.
Kwenye 10 tunavipunguza.
Hapana.
Na kingine, au wenye mageti na wenye magari makubwa wameweka walinzi, unaenda kudai hela ya uchafu au umeenda kuwaita kuna huduma ya kijamii kama ile hapa ya kufanya usafi, mlinzi anakufukuza. Tunawafanyeje? Sisi tushakuwa msukule wa kijiji sasa.
Ni wewe bwana, usio
Ni nyumba ipi ambayo amesema hivi?
Hivi huyu Wewe
Wewe.
Hakuna kazi tena.
Huyu mkorofi. Huyu mkorofi kumbe kweli bangi anavuta huyu.
Wewe ni mkorofi.
Taratibu sasa.
Wananchi wa kijiji hiki, naomba niwaambie tumefanya kazi vya kutosha kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi.
Taratibu sasa.
Sawa.
Ninaomba baada ya dakika 2 zijazo tukafanye usafi pia majumbani mwetu.
Kazia.
Ndio huko hapa sasa, sikilizia. Hiyo shida ya mapenzi unatamani awe wa kwako peke yako, mume wako.
Yaani ni hivyo.
Shida ni moja. Shida ni nini? Shida ni moja, ni kama nyoka kupiga breki. Ni kwamba nyota yako na yake haviendani.
Sasa si ndio nimekuja sasa, hata kama hizo nyota ndio unataka unisaidie zipatanishe tu, yani ile tukubaliane, tupendane.
Mimi nitakusaidia. Siogope, shika. Kamata kwanza hiyo. Hiyo ni chanzo. Nitakupa dawa. Utaenda moja kwa moja mpaka pale uwanjani kwa kina Mateso. Nenda kamwage pale uwanjani, na ukisha afika pale, hii dawa ni kama maji, lakini ni dawa kweli kweli. Nenda mpaka pale uwanjani kwao, sawa? Ufike uisamole pale. Kuisamole unajua?
Hapo umeniacha mwanetu.
Nimekuacha.
Sijaelewa.
Okosika do bana. Kama nimekuacha sikiliza, nenda pale hii dawa uimwage, uimwagilie pale uwanjani mpaka kwa akina Mateso pale kabisa, uingizane pale uwanjani uimwagilie hii dawa.
Hiyo naweza, masuala ya kumwagilia tu. Kumwaga naweza mwanetu.
Usije ukawaza kumwagilia matitu mengine, mizimu haitaki. Usijichanganye. Jichanganye sasa. Ukishafika pale unamwaga hii dawa. Ukishaimwaga unawachanganya kabisa pale, yani Mateso anakupenda. Atakupenda kabisa. Sasa mizimu imeniambia wala hata usinilipe. Wewe nenda na ukimbie mbio, sawa?
Yaani kwa maana nisitazame popote
na wala usimsalimie wa mtu wowote. Usiwaze hiyo kitu. Taribu.
Hiyo naweza, mimi ni kakisi, mimi ni kakisi hata awe nani.
Yeah.
Ae mtoto wetu. Alafu sikiliza nikwambie mtaalamu, moyo wanaambia uza, roho yako usiuze. Fanya unavyoweza, jambo hili jikataze. Yaani mimi kumwacha Mateso ni sawa na kuuza roho yangu. Hapo siwezi.
Hapa ndio umefika, unasaidiwa hapa. Yaani ni kusaidiwa, utasaidiwa, utapata kabisa ambacho unakitaka.
Asante.
Wewe nenda na hiyo dawa. Wai, kimbia.
Asante mwanetu. Hey, Mateso imeenda. Imeenda.
Tembea.
Imeenda.
Kibinda binda e. Kibinda binda. Kibinda binda e.
Kuna kipindupindu, kuna nini, vitu vingi. Kwa hiyo niombe Jumamosi ijayo tutakutana hapa. Tutaanzia hiki kipengele cha hapa mpaka bondeni kule kwa mzee Nyamwero kule chini. Unaelewa? Baada ya hapo tutaenda kwenye zahanati yetu na barakoa tusisahau, sawa. Lakini pia 10% ambazo tulikubaliana, Mama Masudi atapita kuzichukua kwenye majumba yetu.
10% ndio hii hapa ya kufanya usafi.
Ndio.
Sasa
sisi tunajitoa hapa kufanya usafi barabarani.
Ndio.
Wapo watu na magari yao na masofa yao huko nyumbani. Hapo unatuambia habari.
Hiyo wanachangia asilimia ngapi hapo?
Hao wanachangia asilimia ngapi?
Focus, no, focus. Focus na focus. Focus.
Alafu mtendaji, kuna wengine wako tu hapo na maneno. Maisha hawana, wanajifanya na nguvu, hawana lolote. Yaani wana mambo
Hebu mwache basi mtendaji ajibu basi, watu waonyeshe aondoke.
Kuna watu
hawana maisha.
Wewe utakuchapa. Kuna watu ambao hawajafika, lakini kwenye zile bilioni 12 wamekwisha changia.
Za serikali ulisema?
Serikali unajua wanafanya kazi wapi?
Wao. Huyu nani anafanya kazi wapi? Huyu serikalini huyo.
Huyu anafanya kazi kwa mkuu wa mkoa.
Mkuu wa mkoa yupi? Nataka nikwambie kwamba jioni ya leo.
Naomba niwaambie hivi, baada ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi tutakuwa na mkuu wa mkoa hapa, ndio, na viongozi wengine wa serikali wakija kuangalia maendeleo ya barabara yetu.
Anza oye. Nimependa ufanisi wenu wa kazi, tukutane Jumamosi ijayo. Majina yenu ambaye jina lake alipo hapa, faini shilingi 50,000.
Kazi zimeisha. Piga faini watu.
Jumamosi hakuna cha kupita nyumba kwa hadi nyumba. Tukutane hapa. Na usipoonekana faini iko pale pale.
Je, ambaye hajaja siku ya leo na wiki ijayo asije, analipa shilingi ngapi?
Hapo hapo
100,000.
100,000.
Nataka niwakumbushe.
100,000.
Nataka
Mara ya ngapi tunafanya usafi hawaonekani, wanapita na magari yao hawaachi chochote.
Wewe achana na wale wenye magari. Kuna wengine wako nyumbani.
Amesikiza vizuri.
Kwanza nyie kunileta hapa kwenye usafi mmenidhalilisha.
Ufanye kazi.
Katika wana kijiji ambao nyumbani kwao wanakalia sofa, mimi ni msema. Alafu katika watu ambao ninafahamika na nikatoa 10% na mimi nikatoa. Naomba kitu kimoja. Naweka mic chini. Ninachokitamka, kuna wengine humu ndani sio viongozi. Sawa? Na hawa watu wanatumia nafasi zao kutengeneza kauli ambayo inapelekesha wenzao. Sasa ni hivi, Jumamosi mimi siji na mwenye nguvu aje nyumbani kwako.
Nimesema sijasema.
Unakalia sofa, unakalia kigoda, kwenye usafi utakuja.
Muandae BGP.
Mambo ya vitu nyumbani ni kwako.
Muandae BGP. Mama Suda unanipinga mimi? Unanipinga mimi? Mama Suda unanipinga.
Acha kudharau viongozi.
Unanidharau mimi?
Akuguse.
Naomba.
Hela yako tunaila kama tulivyokula zile hela.
Sana hela. Tunakalia ngozi za kondoo, yeye anakalia sofa. Akuguse.
Haya, nyumbani mkafanye usafi majumbani.
Kule.
Silaha
Nisipowaona wale magwiji wa mtaa wenye pesa zao wanafanya usafi na sisi, na mimi siji. Sawa?
Wapi ukiwa nyumbani?
Siji.
Tumeamini kweli ulikuwa unavuta ganja.
Sawa. Sawa.
Tena wewe. Hebu kama Tena wewe.
Maneno yako hayasaidii.
Wewe.
Acha
Hapo mmeshachukua vya kwenu, mmetuacha empty.
Mimi yule brother nilikuwa namheshimu sana, ila sema nini? Anataka kuvunja heshima.
Wewe nini? Hautujui wewe. Sisi ndo tuko moto.
Wewe brother, wewe brother. Wewe.
Da shida. Shida. Da shida. Dada. Dada kuna nini? Wewe dada. Shida. Da shida. Da shida. Umekuwaje? Umekuwaje dada? Kuna nini? Nini? Da shida, niambie yamekuwaje? Nini? Dada, nini? Una shida gani? Una nini dada? Hebu niambie, una shida nini? Nimekuuzi. Niambie dada, kuna nini? Dada, nieleze nifanye nini dadangu? Kuna nini? Nieleze basi nikokosea. Dada. Nini? Nini? Unaumwa jino? Dada. Jino. Nini? Unanipa wakati wa dada. Bure. Niambie kuna shida gani? Hebu niambie kuna shida gani? Nimekosea wapi dada? Niambie basi kosa langu nijue.
Mtu akikwambia unyamaze unashinda. Hebu niache bana.
Kijana, habari za asubuhi.
Salama mzee wangu, shikamoo.
Sasa sijui naweza nikakusitisha kazi yako mara moja.
Naam.
Nadhani kwenye kikao ulikuwepo kwenye mkutano.
Ndio nilikuwepo mzee wangu.
Pale niliona bora nikutafute kwa sababu hoja zako zilikuwa nzuri sana. Ehe, hilo ndio nilikuwa nataka sasa. Kwa sababu nyinyi vijana ndio nguvu kazi. Unaona bana? Kwa hiyo tunataka support yenu ya kura zenu. Nadhani wewe mwenyewe unaona. Kwa mfano uongozi uliopita kweli ulikuwa hayo mambo hawajamalizia. Sasa sisi tunataka mtupe kura zenu ili lile daraja kule tumalize, hospitali tuimalizie, alafu vile vile nyie vijana tena kuwawezesha.
Ah.
Umeelewa kijana?
Sawa mzee wangu, nimekuelewa. Ndio. Kwa maneno yako. Lakini kwanza sera yenu kubwa ni nini?
Sera yetu sisi ni kuendeleza vile ambavyo havijamalizwa, yani havijamaliziwa. Unaona, ndio sera yetu.
Ni sawa mzee wangu. Mimi nakumbuka kila anaingia kwenye madaraka anakuja na sera hiyo hiyo uliyokuja nayo. Kila anaingia kwenye madaraka ndio hiyo hiyo sera anayokuja nayo. Binafsi kama mimi nilikuwa ninaona kwamba hakuna haja yoyote ya kupiga hata kura.
Hapana, kura yako ni muhimu. Umesikia? Usiache kupiga kura kwa sababu
Shajaribu kumbadilisha sana, ila nimechoka sasa. Kama makoti nishapiga sana, ila sasa nishakata tamaa. Oh, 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 oh. Atena mwambie tulie, ache mapepe mwenzenu ataniua. Mwambie tulie.
kwanza kura yako ni ya muhimu. Usipopiga kura utapoteza haki yako ya msingi. Kwa hiyo kura yako inabidi upige tu. Sawa kijana?
Mzee wangu, hilo nalitambua.
Ndio. Sawa.
Na tumepiga mara nyingi sana tukiambiwa hivyo kwamba kura yetu ni ya msingi sana, lakini umuhimu wetu hatuuoni. Ukianza kuangalia wamepita viongozi wangapi, wote umeongelea kuhusu madaraja, hospitali na pia na barabara, lakini hakuna kiongozi hata mmoja ambaye amesubutu kugusa hata kitu kimoja angalau kukimaliza. Zaidi sisi wananchi leo ndo tumekuwa tukishika mfukoni mwetu kwa ajili ya kumaliza hivyo vitu. Hivi unahisi mzee wangu, ungekuwa kama wewe, hiyo nia na moyo wa kusubutu kuendelea kupiga kura utautoa wapi?
Sasa kijana, nisikilize. Mimi nachotaka ili tuongee vizuri. Wewe ndio nyumbani ili nikueleweshe vizuri, ili kusudi kura yako isije kapotea bure. Hayo ya nyuma yaache. Unaona?
Ni sawa, nimekuelewa mzee wangu. Ngoja nimalizie malizie kazi zangu hapa. Nikitoka hapa basi nitapita nyumbani ili unieleze sera zenu za msingi ambazo zitaweza kunishawishi mimi kujiunga na nyinyi.
Sawa kijana, natumaini utafika. Ngoja nizunguke zunguke shambani humu, nitafute na vijana wenzako wengine, sawa?
Sawa. Nimekuelewa mzee wangu, ngoja na mimi niendelee na kazi yangu hapa.
Haya. Sawa, usiache kufika.
Wewe Sundi, hivi wewe ni wakunifanyia hivi kweli?
Dada, nifanya nini mimi?
Hebu liangalie. Ina maana wewe huelewi ulichokitenda.
Dada, nimekuona kama hauko sawa. Ndio maana nikufuata nikuulize umekuwaje, kwa sababu sijui kinachoendelea.
Hivi unajua mimi sitaki kuzungumza na wewe. Naomba unitokee hapa, unipishe.
Dada, nisamee tu. Nilikuwa sijui kama hutaki kuongea na mimi.
Alafu wewe siku nyingine ukiona mtu amekaa kimya, Hataki kuzungumza chochote. Usilete shobo. Umesikia? Mimi sitaki mazoea na watoto wa hichi kijiji.
Nisamee dada. Nilikuwa sijui kama hutaki kuongea na mimi.
Ukisikia au ukiona neno, usiseme neno. Ukisema neno litakupata neno. Na kauli ya mtu ndio pingu yake. Au unataka mpaka nikupige ndio utaipata fresh yet? Tutazinguana. Tena nipishe huko tusije tukazinguana. Mbe? Unanifuata fuata nini?
Ana nini huyu? Ana shida gani? Kweli maisha magumu. Hadi watu wanachanganyikiwa.
Salome. Eh? Yes. Ninajua nia na makusudio yako. Lakini hata mimi pia nachoka kwa ajili ya wananchi. Si unanielewa? Unachotakiwa kufanya hapa ni kutoa kitu kidogo ili turahisishe mambo.
Mwita, sitakuwa rushwa sasa hiyo. Mimi ninachokitaka sitaji kupita kupitia pesa. Nahitaji nipite kupitia sera zangu mwenyewe. Zinajitosheleza kabisa. Au mwenzangu unaonaje?
Kwa karne hii? Sidhani kama unaweza kutoboa kwa staili hiyo. Naomba nikwambie kitu kimoja. Na pia ninaomba nikutoe tongotongo. Huko mtaani wenzetu wanapita kila kona, kila mtaa kwa mtaa wanatoa kitu kidogo. Hii yote ni kwa ajili ya kujitafutia nguvu. Na ndio maana upepo umeelekea kwao na sisi tunaweza kupoteza watu. Tungewatumia kama silaha kuweza kushinda mchezo.
Mwita, sera bora ndio muhimili wa kuleta utawala. Na utakiwa uambie wajue kwamba sera bora ndio muhimili wa kuleta utawala. Na katika habari hii sidhani kama unaweza kukatia tamaa kijiji chetu. Jitahidi kabisa usikatie tamaa kijiji chetu. Pambania kijiji chetu. Na kama ni pesa, mimi pesa nipo tayari kukupa pesa yoyote ya kutumia manyumbani kwako huko kama matumizi madogo madogo, sawa tu. Lakini sio rushwa. Mimi siwezi kutoa rushwa.
Ai.
Yaani rushwa kwa kweli utanikania. Siwezi kutoa.
Alafu umepatia kidogo. Salome, wewe ni kweli sana wewe. Yaani nikikuangalia hivi najifunza kupitia wewe. Alafu kitu kingine, wewe ndio unastahili kuwa kiongozi wa kijiji. Yaani wewe mama unang'aa, wewe ndio taa ya kijiji. Nikikutazama hivi Salome, Salome huyo kashinda.
Ehe, dada niambie shida nini? Unakuja kwenye mji wa mtu mputa puta puta puta. Unanikuta hapa nje utakuingia ndani. Shida nini?
Acha nikueleze mtoto wetu. Unajua maana ya ng'ombe ya maskini? Ng'ombe ya maskini haizai. Na ikizaa inaweza kuzaa dume. Na hata hilo dume linaweza likawa sio riziki. Umeona? Hii. Umeona? Acha nikwambie, moyo wanaambia kana, jambo la kweli sikane.
Bwana wewe, nenda kwenye point bwana.
Moyo wanaambia kana, jambo la kweli sikane. Ukweli ukiiona, fanya bidii unene. Hii nimepewa pale uliponielekeza. Sasa nimeenda pale vizuri, nimetoka vizuri, nimekuja njiani nakutana na kidudu mtu. Mbe? Kidudu mtu haelewi la mwazini wala la mnadiswara. Unajua aliniambia bwana wewe nenda, lakini usiongee na mtu yoyote.
Nakusikiliza.
Yaani ghafla tunaanza dada shida, shida, utafikiri mimi ni dada yake. Shida mimi ni sikiliza sasa, mimi nilikaza.
Hivi shida wewe una matatizo gani? Subiri kwanza. Mpaka hapo ushakosea masharti. Umeambiwa usiongee na mtu. Huko umeongea na mtu, hapo umekuja kuongea na mimi, dawa hujafikisha sehemu husika.
Sasa mwanetu, mimi nilikaza, nimekaza, lakini mtu mpaka akanikwida, mtoto wetu amenishika popote, mwili mzima ananishika.
Sasa shida nisikilize, sawa?
Embe,
Hapo ushakosea masharti, sawa? Na kwa yule mganga ukikosea sharti, kinachotakiwa kufanyika ni hiki: uwahi kurudi kwake. La sivyo matatizo yatakutokea.
naweza kufa.
Yaani hapa sasa hivi utakuwa ushafika kwa huyo mganga na shangaa bado umesimama hapa.
Mwanetu, sikiliza basi, kwani yule mimi najua ananiona.
Unakoseaje?
Taratibu sasa, mtoto wetu.
Mimi umenikera bwana. Sasa hivi hapa utakuwa ushaenda kwa huyo mganga, naomba uondoke, shida wahi kwa huyo mganga.
Huyu mwanamke hivi alinitaka nini? Mwanetu, nisindikize basi.
Mimi nikusindikize tena. Naomba nenda, wahi shida. Wewe unapewa masharti unafanyika sasa maana yake nini?
Maana yake nini shida? Ah, umeniangusha.
Mimi ndo maana nilimwambia brother wangu mimi ni msterenja. Mimi ni msterenja.
Bwana, nenda hai. Shida mimi ndo maana sipendagi kuelekeza watu wengine. Sasa mtu umemwelekeza vizuri maisha yake, afu anaanza tena. Ah, bwana, mimi sipendi.
Salome kapita. Sasa usikawie kidogo, ninyosheka mkono.
Ah, umeanza mambo yako. Kwenye hela unatabasamu.
Haya mama.
Unapenda hela wewe?
Hapo umeshinda.
Unapenda hela sana rafiki yangu. Basi utafanya chochote kitu hapo.
Hamna nyongeza. Kanyongeza nyongeza. Unajua Waswahili tumezoea kidogo. Hivi mimi na nyongeza.
Ah, inatosha bana. Si utakuja tena kwa maisha ya leo wewe. Mimi sina kujua.
Ubarikiwe mama. Hapo umepita.
Hamna shida. Wewe kuta tunatumia hicho kidogo. Najua utarudi tu. Lakini Mwita, sikiza nikwambie. Hem, jitahidi upambanie issue nilokuambia. Kwa sababu uoga siku zote unaonesha ni kushindwa. Jitahidi usiwe muoga kabisa hata kidogo. Yaani jitahidi upambane kiume. Unajua mimi nakuamini wewe kama mwanaume.
Mimi kidume.
Naelewa. Kwa hiyo yani huko natamani nisikie yani mambo yanaenda vizuri. Na hata mimi huku mfukoni nitakuwa vizuri zaidi. Si unaelewa?
Haina shida.
Si unajua mwenyewe niko vizuri.
Mimi nitapita nyumba kwa nyumba.
Eti nitafurahi sana nikisikia hivyo. Nitafurahi sana. Sawa, sasa pesa hiyo nilokupa mimi sijatoa rushwa.
Ena.
Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi na rushwa mbali mbali. Nimekupa tu katumie matumizi ya nyumbani, na kama utahitaji nyingine tena nikipata nitakugea. Lakini mimi sitoi rushwa. Nahitaji kupita kihalali kabisa. Sawa.
Sawa, mimi nakuheshimu sana.
Aya, jitahidi bana.
Lakini unajua hata kadebe kaunga. Unajua?
Usijali, hilo limeisha.
Basi sawa. Ngoja mimi nikuache kwa sababu hela ikiingia tu huwa ikosi matumizi.
Naelewa ya moto moto.
Sasa mama, mimi nakuhakikishia.
Aha.
Mama umepita.
Hamna shida kabisa.
Salome wangu, Salome kashinda, Salome.
Nitafurahi.
Mama tutawasiliana.
Aya bana, imeisha hiyo.
Haya, haya bwana, asante kwa 10,000.
Haya. Basi akipewa hela anafurahi huyu.
Sister, unajua ina pain yani.
Yes.
Ama dogo nini walichofanya nini? Inaonekana kama vile blaza zao nini waya bigi pia ni sikuwa na malezi mazuri. Sikuwa na matunzo mazuri. Ni mademu hawa madada nini wapewe nini walizike. Wamepambania.
Nyamaza mdogo wangu. Na kuahidi hili nitalisimamia mimi mpaka mwisho. Wala usijali.
Serious sister. Niahidi kweli?
Si unaniahidi mimi? Unaniamini mimi?
Oya oya.
Na unajua mimi ndio dada yako wa pekee.
Oya oya. Sema nini sister, tukulia wote nini nani atakuwa msaada wa mwenzie sasa? We cool nini oya oya, mimi wa madogo nini fresh, lakini ishatokewa shalamba asali nini oya oya, hawezi kuacha. Namna gani tunaweza kudhibiti hiki?
Wewe niachie mimi. Niachie mimi. Na kuhakikishia ili nitapambana.
Ama masista madogo zetu nini huku kufanya hizi maujauzito nini kutia aibu kwenye kijiji nini, ntia aibu yani hata sijui nini la kufanya sister yake.
Nataka ni sana sana nitadili katika wanawake wajawazito.
Achana na Mama Sudi. Mama Sudi mimi ndio nimeweka kwenye kiti na ndoa lazima tafunga naye.
Sisi sote ni majirani, haina maana.
Una hukumu?
Oh, haina maana.
Haina maana.
Tunagombana, twasemana, sababu ya kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji,